Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala. Kajala Masanja bana, inaonekana ni miongoni mwa wale watu ambao wakiachwa huwa wanaumia siku zote, maisha yao yote wanajutia. Unajua, yani toka nasema hivyo kwa sababu Kajala toka ameachana na Harmonize alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaandika caption za kuonekana mapenzi anajutia, sometimes mara mapenzi mabaya, sometimes kuamini mtu haraka ni vibaya, sometimes yani alikuwa ni mtu ambaye anaandika caption za mahusiano tu. Watu wakasema kwamba inaonekana ulikuwa kweli ulimwamini Harmonize na baadaye akatokea kutokea kama hayo, umeona. Kwa hiyo ndo sometimes inakuwaga hivyo. Huenda alikuwa ameshapata, alijiwekea maximum kusema kwamba mimi sasa hivi kwa sababu Harmonize kaniambia hivi na hivi na hivi na nimemkubalia, huyu ndo mwanaume wangu wa mwisho. Ikiwezekana Mungu akinisaidia tuoane, tufunge ndoa, vitu kama vile, tuwe mke na mume. Huenda alikuwa anaamini hivyo, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo akabaki ni mtu wa kuandika caption tofauti tofauti, kuandika maneno tofauti tofauti, ni kila siku, yani kila siku inayo kwa Mungu, yeye huwa ni mtu ambaye anaandikaga caption nyingi sana. Inaonekana bado huenda anakumbuka mahaba, anakumbuka penzi la Harmonize, kwa sababu ilifikia mpaka hatua akawa anamwambia kwamba Harmonize sasa hivi inatakiwa nikubadilishe, hairuhusiwi tena kusuka mpaka mimi nitakapokuwa sipo duniani. Kwa maana yake aliamini kabisa yeye atakuwepo na Harmonize maisha yake yote mpaka Mungu atakapomchukua. Sasa Kajala bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe mmoja hapa, ujumbe mmoja safi kabisa, ujumbe wa maisha, ujumbe wa kuumizwa. Anasema kwamba kaposti na kusema kwamba jitahidi usimuumize mtu yeyote. Watu wengine hawanaga watu wa kuwafariji. Kwa wanapokuja kumuumiza utamuumiza zaidi, kwa sababu hakuna mtu wa kumpa pole, hakuna mtu wa kumwambia kwamba yatapita. Kwa hiyo jitahidi sana unapomfanyia kitu, jitahidi sana unapotenda jambo kwa mtu, usimuumize. Jitahidi sana katika maisha yako usifanye kitu ukamuumiza mwenzio. Usimuumize mtu yeyote. Watu wengine hawanaga watu wa kuwafariji. Kwa unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye inaonekana yeye labda aliumizwa, afu watu wa kumfariji ni wachache sana, yani faraja ambayo anaitaka ipate haipati. Kwa sababu jitahidi sana katika maisha yako usimuumize mtu yeyote. Watu wengine hatunaga wala hawanaga watu wa kuwafariji. Huyo ni mwanadada Kajala. Lakini bibi akaja akaenda kusema kwamba you should feel loved without feeling like you are begging for it, kwamba inatakiwa ujihisi unapendwa pasipo kuonekana wewe unaomba kupendwa. Unajua kuna watu ambao unalazimisha kitu kiwe. Yani inatakiwa kiwe moja kwa moja. Kwa mfano kuna mtu labda unalazimisha mpenzi wako akuposti kwenye page yake ya Instagram au kwenye page yake au popote tu akuposti, hata WhatsApp status au sehemu yoyote akuposti kwamba huyu hapa ni mpenzi wangu, kitu kama vile. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kulazimisha, umeomba wewe mwenyewe, umeona, umeomba uweze kupostiwa. Kwa hiyo si kutoka moyoni kwa yule mwanaume au kwa yule mwanamke. Kwa hiyo inabidi sometime ufeel unapendwa pasipo kuomba upendo. Yaani unajua, naomba nifanyie hiki na hiki, naomba ninunulie hiki na hiki, hapo unakuwa unalazimisha mapenzi. Umeona? Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Kajala. Lakini pia akaja akaendelea kusema kwamba akasema kwamba hata kama ni hisia, nadhani ujumbe anaupenda sana, amerudia tena, hata kama hisia ni imara kiasi gani, hata kama unampenda mtu kiasi gani, inafikia hatua unachoka, inafikia hatua unachoka kupenda, kumpenda mtu kama tu anapuuza upendo wako unaomuonyesha. Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye inaonekana kabisa bado miaka yake yote ataendelea kukumbuka penzi la kwake Jesh Konde Boy Harmonize, kwamba hata kama ni kiasi gani unampenda mtu, kama upendo wako hauthaminiwi, kama upendo wako unamuonyesha mwanaume, unamuonyesha mwanamke, lakini hakuthamini, inafikia hatua yale mapenzi yana expire. Anasema kwamba da, hapa nalazimisha tu. Ni sawa na mtu anayechoma chapati kwa mwanga wa tochi. Kwa hiyo inakuwa ni kazi, haitokuja kuiva hata siku moja. Miaka yote utakaa pale, lakini labda ikauke tu kwa upepo, lakini haiwezi kuiva. Kwa hiyo sometimes mapenzi pia yana expire kulingana na mtu uliokuwepo naye.
Anakuthamini au hakuthamini. Kuna mtu kama anakuthamini sana, mapenzi yanazidi kuwa mapya, maana yake brand inazidi kukua zaidi. Lakini kama ndo mtu akuthamini, unajitahidi kuonyesha upendo wako wote, unajitahidi kufanya kila kitu chote, lakini bado tu thamani haupewi. Hapo kikweli watu wanadai kwamba mapenzi hayawezi kuendelea kuwepo, ndo maisha yalivyo. Huyo ni Kajala Masanja na jumbe zake za mapenzi na mahusiano. Wasi kwamba una taarifa dada kwamba aliyekula boga anaua jana kakutana na mmeo. Wasema namaanisha unapendeza sana siku hizi Kajala wangu, dadangu, kusema kweli unapenda sana, unapendeza sana. Uko vizuri my dada. Huyo anasema kwamba ila Kajala ni Tanzania sweetheart. Hata Dade Kikonde anakwambia miaka nenda rudi hauzeeki. Ni rahisi kupata utajiri ila sio rahisi kumpata mrembo kama huyu. We mwanamke ni mzuri sana. Harmonize aliimba miaka nenda rudi hauzeeki. Tena ni mtu wa gym gym. Gym gym ndio inamsaidia asizeeke haraka. Kwa ukifanya mazoezi hata wewe popote uliko duniani, mimi naamini kabisa hautozeeka haraka. Utakuwa mrembo, utakuwa mzuri, lakini kuzeeka hauzeeki. Trust me. Mimi nakwambia kama utani. Huyu anasema kwamba umedamshi sana my queen, hakika wewe umeumbika sana. Sina bado kisema nice. A perfect sweet. Huyu anasema kwamba siku hizi sijui kwa nini huna maajabu wala ushtui chochote, uko vizuri lakini. Huyu anasema kwamba yes my queen, anasema kwamba kwa uzuri huo bora Yesu arudi mapema, tutabaki kwa uzuri huo ni bora Yesu arudi mapema, tutabaki vyuma na mawe, sisi maskini tunakula tu kwa macho. Wanasema kwamba anasemaje huyu bi mkubwa, ninachokupendea Mama P, hunaga time na makoro, uko vizuri sana. Wanasema kwamba exactly, naomba namba yako basi na account number pia ya bank, nataka nikutumie chochote. Uko vizuri sana mama. Wanasema kwamba I love you so much my baby, mama yake Paula. Wanasema kwamba Queen Kajala, love you so much darling. Wanasema njoni muone huku bomba linavyozama. Hai, dunia hii jamani, hatari sana. Mungu tunusuru. Wanasema kwamba I guess I got something with thick stuff. Kajala, najua hujawahi kuja Kenya, nataka nikuletee mimi. Nataka nikuletee mimi, okay? Wanasema kwamba ila Kajala ni Tanzania sweetheart kabisa wewe. Uko vizuri sana dada. Mungu akuweke, Mungu akulinde zaidi na siku zote. Nakupenda sana Kajala wangu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Dropsha comment yako sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.